Usimwone kama iko kule mbali,
Don't see him that he is far away,
lakini iko pale kwenye unakaa.
but he is where you're sitting.
Kwa hiyo sasa amini ya kwamba
So, I mean, believe that
Believe.
yeye ndiye alisema hivi,
he is the one who said,
njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito
"Come to me, ye all are heavy burdened,
na mtapata pumziko.
and you shall get rest."
Atatupumzisha.
He would give us rest.
Haleluya.
Amen.
Mvyote tumevipitia
In all that we've passed through in our lives, in this week, and all those that are in front of us, He is together with us.
mu maisha yetu, mu wiki hili na yale ambayo iko mbele, yuko pamoja nasi. Ndio maana Biblia, neno la Mungu linatuambia hivi,
That's why the word of the Lord tells us that
kila asubuhi unapoamka,
every morning whenever you wake up,
neno Mungu anatangulia kukuambia.
the word the Lord first tells you,
Neno tunaita neno la rema.
the word that we call the word of
Mercy.
Rema
Rhema,
Mercy.
iko mu
The word of mercy.
Yes.
the word of mercy,
Ni neno ambalo linatanguliaka kila unapotosha mguu wako kwenye kitanda.
is the first word that comes whenever you pull out your leg out of your bed.
Usiogope.
Don't be scared.
Amen.
Amen.
Ile ndiyo Mungu anatuambia kila siku.
That's what God tells us every day.
Usiogope.
Don't be scared.
Kwa hiyo usiogope, kwa sababu Emmanuel yuko hapo.
So don't be scared, because Emmanuel is here.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuko msomo letu la tatu,
We are in our third teachings,
na tulisema tuko tunajifunza
and we say that we are learning
mapenzi ya Mungu.
the will of God.
Tuko tunajifunza mapenzi ya Mungu.
We are learning the will of God.
Kama hatujui mapenzi ya Mungu,
If we don't know the will of God,
tutakuwa tunafanya mapenzi yetu.
we shall be doing our will.
Na kama tukifanya mapenzi yetu, tuko outside na mapenzi ya Mungu.
And if we do our will, we are outside the love of God or the will of God.
Kwa hiyo hakuna kitu kitatendeka katika maisha yetu.
So there is nothing that will be done in our lives.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulisema ya kwamba katika maisha ya mwanadamu
We said that in the life of a human being,
muko aina ya mapenzi mbili,
there are two different kinds of love.
willing.
There are two different kinds of willing.
Kuko ile mapenzi ya Mungu
There is that willing of God
na mapenzi yako ama mapenzi yangu, na vyote viwili viko mbele yako.
and your own willing, or my own willing. And all those two are in front of you.
Haleluya.
Amen.
Tulisema ya kwamba kama mtumishi ama mtu wa Mungu ama mjakazi wa Mungu,
We say that as a servant of God,
inakubidi utembee katika sheria hizi za Mungu.
it needs you to walk into the Lord's commandments.
Na kama utatembea katika hizi shurti za Mungu,
And if you walk through these God's commandments,
utakuwa umetimiza mapenzi ya Mungu.
you shall be have fulfilled the will of God.
Lakini kama haukutembea katika haya mapenzi ya Mungu,
But if you never walked into those God's commandments,
utakuwa umetembea katika mapenzi ya mwili.
you will be have walked through the will of the flesh.
Tulisema ya kwamba mtu yeyote ambaye anataka kutimiza mapenzi ya Mungu,
We say that anyone who wants to fulfill the will of God,
huyu mtu inabidi awe na muda wake wa utulivu pamoja na Mungu.
this person has to be having his own time together with God.
Huyu mtu inabidi awe na muda
This person has to be having his own time
pamoja na Mungu.
together with God.
Umjue Mungu na Mungu akujue.
Know God and God to know you.
Maana Mungu akikujua na wewe unamjua, utafanya mapenzi yake.
If God gets to know you and you know him too, you shall do his will.
Lakini kama haumjue, hauwezi kufanya mapenzi yake.
But if you don't know him, you will never do his will.
Amen.
Amen.
Tulisema mtu huyu
We say that this person
ambaye anakuwa na muda pamoja na Mungu
who always has his own quiet time together with God,
atatembea katika shurti hizi tano
he shall walk through these five commandments
zenye tulisema imekwisha kuwa wimbo kwetu
that we say that have become a song to us.
na hatutaacha kuisema
And we shall never stop talking about that
until tunaona kila mtu amekuja kwenye foundation ya kweli.
until we see that everyone has came through a true foundation.
Tuko na Lessons 23.
We have 23 lessons.
Ni kwamba tungali kuya tatu.
That means that we are on a third lesson and we are left with 20 lessons.
Amen.
Amen.
Sasa ninaamini ya kwamba tutakapomaliza haya mafundisho
So I believe that when we shall come to the end of these lessons,
utakuwa umepata foundation.
you will have gotten the foundation that you need.
Utakuwa umejua mapenzi ya Mungu.
You will have known the will of God.
Utakuwa unajua wapi ndio unasimama,
You will have known where you're standing,
kama unasimama njia ya kweli ama njia ya uongo.
if you're standing in a right way or a wrong way.
Amen.
Amen.
Mapenzi ya Mungu.
The will of God.
Kwanza sote tumekubali kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
We have all accepted that God is the Savior of our lives.
Kama tulipoanza tulisema kwamba
Just as we began, we said that
foundation yetu ya mafundisho
our foundation, or the foundation of our preaching,
iko ndani ya Luka sura 9 mstari wa 23,
is found in the book of Luke chapter 9 verse 23,
ambao kuko assignment tatu utafanya maisha yako.
where there are three assignments that you have to do in your own life.
Yesu aliwaambia kila mtu atakayemfuata.
And God said to all those who want to follow him,
Kawaambia kama unataka kunifuata,
and he said to them that if you want to follow me,
jikane kwanza mwenyewe.
deny yourself first.
Chukua msalaba wako kila siku
Take up your cross daily
na kisha umfuate Kristo.
and follow Christ.
Hapo ndipo tulianzia,
That's where we began from.
na pale pale ndio tuko tunazunguka.
And that's where we are just rotating ourselves.
Kusudi uwe na muda pamoja na Mungu,
In order to be having your own time together with God,
inabidi uwe umejikana mwenyewe.
you must have denied yourself.
Kwa sababu dunia hii tuna makazi.
Because on this earth we have many jobs.
Wamama wako hapa wana watoto,
Mothers who are here have children.
wako na babwana zao wanawashughulikia,
They have their husbands and they have to take care of them.
wako na makazi wanapaswa kwenda kukazi.
They have jobs and they have to go and attend those jobs.
Lakini kusudi upate na muda pamoja na Mungu,
But in order to get enough time together with God, you need to have denied yourself.
inakubidi uwe umejikana, kwa sababu dunia hii haitakupa muda pamoja na Mungu.
Because this world will never give you time together with God, even if you do anything.
Hata ungelifanya nini, dunia haiwezi kukupa muda pamoja na Mungu.
The universe will never give you time with God.
Kila siku unapoamka utakutana shema yako yote inajaa.
Every day whenever you wake up, you will find when your skin is full.
Haleluya.
Amen.
Dakarina ametuambia alisoma usiku yote mpaka saa 9.
Mom Karin has told us that she revised the whole night until 3.
Isaac naye anahitaji,
And Isaac needs something.
Willy naye anataka kuwe pembeni yake,
Her husband needs to be near her in that one night.
na ile ile usiku moja ndio inambidi afanye kazi tatu.
So she needs to do 3 kinds of jobs.
Sasa kusudi upate muda pamoja na Mungu kwa hii dunia, inabidi uwe umejikana mwenyewe, uchukue msalaba wako mwenyewe ndio umfuate Kristo.
So in order to get time together with God on this universe, it needs you to have denied yourself and take up your own cross and follow Christ.
Pasipo ile hauwezi kupata muda pamoja na Mungu.
Without that, you will never get time together with God.
Every day, kila siku kunapokucha,
Every day, every day whenever it turns morning, there are many programs in the life of a human being.
programs ziko mingi kwa maisha ya mwanadamu, lakini inatubidi.
But it needs us.
Ndio maana Kristo aliambia wanafunzi wake
That's why Jesus said to his disciples
eti tangu Yohana Mbatizaji
that from John the Baptist until now,
hadi sasa mpaka vile Kristo atakaporudi, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu,
until when Christ will come back, the kingdom of God is taken by force.
na wenye nguvu ndio watauteka.
And those with power, the ones who will take the kingdom of God.
Amen.
Amen.
Tu hakuna kitu ya kusema oh, nimeokoka basi inatosha. No.
So there is nothing to say that I am saved and you think that that's enough. It's not enough.
Jua ya kwamba ukiokoka umeangaje vita.
Just know that when you get saved, you've just started the war.
Ndio maana Paulo anatuambia sisi ni askari wa Yesu.
And that's why Paul says that we are the guards of Jesus.
Ndani ya Waefeso sura 10,
In the book of Ephesians chapter 10.
sura 6 mstari wa 10, amen.
In the book of Ephesians chapter 6 verse 10.
Amen.
Amen.
Anasema vaeni silaha zote za Mungu,
He says that put on the whole armor of God,
kwa sababu hakuna askari anaweza enda kuvita na hana havae silaha zote za protection.
because there is no fighter who can go and join the war, or there is no soldier who can go into the war without having the whole armor.
Amen.
Amen.
Iko kule ndio tuko tunaenda, lakini nataka tu uelewe.
That's not where we're going, but I want you to understand.
Asema
Hatimaye mzidi kuwa hodari.
haiko kule ndio tuko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu
The word of God,
linapokuja kwetu,
whenever it comes to us,
Mungu anataka tupate muda pamoja na yeye.
God wants us to have our own time together with Him.
Tuone kwanza maisha ya kila siku.
Let's first see our everyday life.
Kama uko nasema na mtu na iko anaenda,
If you're talking to someone, he's walking away.
unajisikia kani?
How do you feel?
Si unaona amekudharau.
Don't you see that he has undermined you?
Ndio vile Bakristo tuko mbele za Mungu.
That's how Christians we are today before God.
Tuko na kadharau mbele za Mungu.
We have too much disobeying in the presence of God.
Mungu anataka tukae tusikilizane.
God wants us to sit down and listen to each other.
Petetre nimekuja niko na shida.
Maybe I have come with lots of problems.
Nimekuja niko mgonjwa.
Maybe I have come when I'm sick.
Hauweza kwenda ku hospitali
You cannot go to the hospital
mwambie dokta niko mgonjwa.
and tell the doctor that I'm sick.
Dokta angali anakuambia tuandike kwanza jina lako legitimation.
The doctor is still telling you that let's first write your name.
Angali anakulomba legitimation, unamwambia okay dokta, mimi naenda
When he's asking you for your ID and you're telling him other things.
bora tu nimekwambia kwamba niko mgonjwa. Je, utapona?
So how will you get well, or will you get well?
Inabidi kuwe na muda na dokta.
You have to be having enough time with the doctor.
Dokta atakuuliza maulizo, na ile maulizo atakuuliza ndio itamsaidia dokta ajue ni dawa gani atakupa.
The doctor will ask you several questions, and all those questions he will ask you, they are the ones that will help that doctor to know what kind of medicine he has to give you.
Kama dokta akusikie, atatia damu mulabo.
If the doctor doesn't listen to you, he shall put the blood in the laboratory.
Mulabo wanaangalia kama hakuna kenye wanakutana, batakutia mu ecography, kama njo ecography.
In the laboratory, they will see. If there is nothing they have seen, they will put you in the x-ray.
Unafika mule, ile yote daktari ndio angali anafanya until daktari anadécouvrir magonjwa.
When you get there, all that is the doctor who is still doing that. Until the doctor realizes the sickness, that's when you shall get the medicine.
Hapo ndipo unapata dawa. Amen.
Amen.
So tuko tunaenda mbele za Mungu,
So we are going in the presence of God.
shinjo tunakuja kama wagonjwa,
It's we who are coming as sick, as the sick.
lakini hatuna muda pamoja na Mungu.
But we don't have time together with God.
Tuko ndani ya kanisa tunaikala, lakini hatukae pamoja na Mungu.
We are in the church. We are sitting, but we are not sitting together with God.
Mungu iko mbali na sisi, lakini kwa njia moja sisi tunaonekana tuko na Mungu.
God is far away from us. But in one way, we see that we are together with God.
Mungu anapotuangalia anashangaa sana,
Whenever God looks at us, he gets amazed. He asks himself,
anajiuliza kabisa. Ndiyo,
yes.
kama tukisoma kitabu cha Deuteronomy,
If we read the book of Deuteronomy,
nataka usome pale, tusome pale pamoja.
I want you to open your Bible and we read together the book of Deuteronomy. It's in the Old Testament,
Sura 30
chapter 30,
mstari wa 19 na 20.
verse 19 to 20.
Haleluya.
Amen.
Aliyesoma, aliyepata na atusomee kwanza, kama umepata. Kama hujapata,
Tusome kwa jina la Yesu.
amen.
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Yes.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. 20. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwa hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Amen.
Amen.
Haleluya. Neno la Mungu linatuambia hivi,
The word of Lord has told us
Mungu anashuhudia
that God testifies
kutoka mbinguni juu ya nchi hii leo
from heaven upon this land
kwamba
that
ameweka mambo mawili mbele zetu.
he has kept two things before us.
Kuna uzima na mauti.
There is life and death.
Kuna baraka na laana.
There is blessings and curse.
Basi chagua uzima
So
ili uwe hai,
choose life so that you can get to be alive.
wewe na uzao wako.
You and your family or in your generation.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema tuchague,
The word of God has told us to choose.
mimi na wewe.
Me and you.
Ndio pale nilisema ya kwamba Mungu ametia vitu viwili mbele zetu,
That's why I said that God has put two things before us.
mapenzi ya Mungu na mapenzi yako.
The will of God and your own will.
Wewe ndio utachagua.
It's you who will choose.
Mapenzi ya Mungu ni kwamba uwe na uzima,
The will of God is for you to have life.
na mapenzi yako ni kwamba wewe ukufe.
And your own will is that you can die.
Mapenzi ya Mungu ni kwamba ubarikiwe,
The will of God is for you to be blessed.
na kama hufanyi mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe utalaaniwa.
And if you do not do the will of God, you shall be cursed.
Halo. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu kwetu.
That's the will of God to us.
Na kila mtu amempa freedom.
And everyone has been given freedom.
Uko na freedom ya kuchagua ikiwa utamfuata
You have freedom to choose if you will follow him
ama hapana.
or no.
Kwa sababu anasema hivi, kama umemfuata hautakuwa na Mungu mwingine ila yeye.
Because he says that if you have followed him, you will not have other gods except him.
Halo. Lakini watu tuko na miungu mingine tofauti ya Mungu.
But we people, we have other gods except God himself.
Kazi zetu zinaweza kuwa miungu.
Our jobs can be our gods.
Wake zetu wanaweza kuwa miungu.
Our wives can be our gods.
Watoto wetu wanaweza kuwa miungu.
Our children can be our gods.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Ni sababu umepatia kazi yako ama mke wako au mume wako ama watoto wako muda wako wote, hauna tena muda pamoja na Mungu.
It's because you've given all your time to your husband, to your wife, to your children, to your jobs, and you don't have any time together with God.
Lakini Mungu anakuomba uwe na muda pamoja na yeye.
But God asks you to have your own time together with Him.
Na hapo ndipo utamjua Mungu.
And that's when you shall get to know Him.
Watu wengi hawajui Mungu.
Many people don't know God.
Watu wengi tunaitwa Wakristo, lakini hatujue Kristo mwenyewe na hatujue mapenzi ya Kristo kwetu.
Many people, we are called Christians, but we do not know Christ Himself. And we do not know the will of Christ upon us.
Tumejifunza mapenzi mingi ya Kristo tangu lesson ya kwanza na ya pili.
We have taught ourselves many wills of God from the beginning of our lessons.
Yesu Kristo anasema mimi ni mzabibu
And Christ says that He is the vine and you are the branches.
na nyinyi ni matawi. Haleluya.
Amen.
Na anasema kila tawi linalozaa analitengeneza ili kwamba lizae sana,
And he says that every branch that bears fruits, he cleans it so that it can bear more fruits.
na lile lisilozaa analikata linatupwa nje.
And that branch that doesn't bear fruits, he cuts it off and throws it away.
Haleluya.
Amen.
Anasema tukikaa ndani yake naye ndani yetu,
He says that if we abide in him and him in us,
tutaomba lolote tunalolitaka na Mungu wa mbinguni atalifanya.
we shall ask whatever we desire, and the Lord in heaven shall do us for us.
Amen.
Anasema tukikaa katika neno lake
Shall do it for us. He says that if we abide in his word, we shall be his disciples indeed.
tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Tutajua kweli na kweli itatuweka huru.
We shall know the truth, and the truth shall set us free.
Wakristo wengi hawako huru kanisani,
Many Christians are not free.
wako wafungwa.
They are prisoners.
Wanaposema juu ya neno la Mungu, sometimes wanakutana kama vile wahubiri wako wanawasema,
Whenever they talk about the word of God, inside themselves they see that others are talking behind their backs.
not others, preachers.
The preachers are talking behind their backs.
Hallelujah.
Amen.
Wanasikia kama wao ndio wako wanawajaji,
They feel like they are being judged.
Lakini kumbuka ya kwamba yale ambayo yako yanasemeka ni neno la Mungu kwako.
But remember that all those that are being told behind your back, that God is word that you're talking about.
Yote iko inasemeka ni neno la Mungu.
All that are being talked about you, it's the word of God.
Na kusudi la Mungu ni kwamba ujue kweli na kweli kuweke huru.
And the intentions of God is for you to know the truth so that you can be set free.
Hakuna purpose nyingine.
There is no any other purpose.
Kukua kwetu hapa hatuna purpose nyingine.
For us to be here, there's no any other purpose.
Kusudi letu ni moja.
Our purpose is only one.
Hatuna business hapa.
We have no any business here.
Business yenye tuko nayo, tujue kweli na kweli tuweke huru.
The only business that we have here is to know the truth, and the truth to set us free.
Tukae ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yetu.
To abide into Christ, and Jesus to abide in us.
Tukae ndani ya neno la Yesu na neno la Yesu likae ndani yetu.
To abide into the word of Jesus, and the word of Jesus to abide in us.
Tuombe lolote tunalolitaka na Mungu atalifanya.
To pray whatever we desire, and God shall do it for us.
So tuko tunapitia shida nyingi kama Wakristo, kama watoto wa Mungu, lakini sisi wenyewe ndio tunajitesa
So we are passing through many problems as Christians, as the children of God. But we ourselves are the ones torturing ourselves because we do not have enough time together with the Father.
kwa sababu hatuna muda pamoja na Baba. Mtoto yeyote mwenye hana muda pamoja na baba yake
Any child that doesn't get time together with his father, he will never know the will of his father.
hawezi kujua mapenzi ya baba yake, hawezi kujua baba yake iko anamuwazia nini, hawezi jua plani za baba yake.
He will never know what his father thinks of him. He will never know what the plans of his father are.
Mungu atuhurumie sana.
May God have mercy on us.
Hatuwezi.
We cannot.
Tuliona lesson yetu ya pili,
We saw in our second lesson,
tuliona watu ambao walikuwa na muda pamoja na Mungu,
we saw the examples of people who had their own time together with God.
wadogo tu, hatukusema wote.
We talked about a few, not all.
Tuliona Moses alikuwa na muda pamoja na Mungu.
We saw Moses. He had time together with God.
Biblia, neno la Mungu linatuambia
The Bible tells us that
alikuwa na siku 40 pamoja na Mungu usiku na mchana.
he had 40 days together with God day and night.
Tuliona Yesu Kristo naye alikuwa na siku 40 usiku na mchana pamoja na Mungu,
We saw Jesus Christ. He had 40 days together with God day and night.
na alikuwa na muda. Neno la Mungu linatuambia katika Marko 1:35
And the word of God tells us in the book of Mark chapter 1 verse 35
kwamba Yesu alikuwa anaamuka asubuhi ya alfajiri
that Jesus would wake up every early morning when it's still dark in order to go and have enough time together with his father, to sit with his father, to communicate with him.
kama giza lingali, aende apate muda pamoja na baba yake, akae pamoja na baba yake, wasungumuze naye, baba yake amwambie kazi vile atenda ifanye.
His own father to tell him how he will do his job.
Yesu amwambie shida iko anakutanana nazo mkazi, na baba yake amupe maelekezo.
Jesus to explain him the problems that he is facing in his job so that his father can give him the path.
Ndio maana Yesu anasema
That's why Jesus says,
sikufanya kitu chochote
I never did anything
kwangu mwenyewe, lakini yote baba yangu aliniambia
on my own, but everything that my father told me,
ndiyo yale nilifanya.
that's what I did.
Haleluya.
Amen.
Dunia hii nayo tuko na shida hata katika familia,
This universe, we have problems even in our families.
kwa sababu familia, bwana hawana muda na bibi yake,
Because in our families, the husband doesn't have time together with his wife.
bibi hana muda na bwana,
The wife also doesn't have time together with his husband.
watoto hawana muda na wazazi.
The children have no time together with their parents.
Kwa hiyo hakuna mwenye anajua mawazo ya mwingine.
So there is no one who knows each and every other's thought.
Ndio nakutana familia muko shida za kila aina.
And that's why you see that in families there are many different kinds of problems.
So tulisema ya kwamba kama haujue, haunijue, kama hujakaa ndani pamoja na mimi,
And we say that if you don't know me, if you haven't sat down together with me, you cannot help me because you don't know me.
hauwezi kunisaidia sababu haunijui. Utakuwa unaniona nje unawaza, Pascal iko bien,
You will be seeing me outside and you think maybe I'm fine.
kumbe niko nakufa.
But when I'm dying, but if you come near me, you shall know my problems, and I will know your problems.
Lakini ukinisogelea utajua shida zangu na mimi nitajua shida zako. Ndio maana Biblia mafundisho tuko tunafundishana,
And that's why the words, the preachings that we are preaching,
tunasema katika shurti 5,
we say that into these 5 rules: to have time together with God,
uwe na muda pamoja na Mungu, uombe kwa imani, shirikiana pamoja na wengine,
to pray with faith, to gather with others,
Shuhudie yale Mungu ambayo yuko anakutendea
To testify for all those God is doing for you,
na uwasaidie wengine kwa yale Mungu yuko anakubariki.
and to help all those for all that God is doing for you.
Ndio vitu vitano tuko tunazungumza.
And those are the five things that we're talking about.
Ukitimiza haya mambo matano, utakuwa umetimiza mapenzi ya Mungu.
If you fulfill these five things, you will have fulfilled all the will of God.
Kwa sababu mapenzi ya Mungu inasema hivi
Because the will of God says that
ndani ya Yohana 13
in the book of John 13,
31 na 32.
31 to 32,
Hii ndiyo amri mpya ninawapa,
this is the new commandment that I give you.
mpendane nyinyi kwa nyinyi,
Love your neighbors or love each other.
ili kwamba watu watakapoona vile mnavyopendana
So that when people see how you love each other,
watajua ya kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu.
they will know that you're my disciples.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hauwezi kumpenda mtu na hauna muda pamoja na yeye.
So, you cannot love someone if you don't get enough time with that person.
Inabidi uwe na muda pamoja na ule mtu
You need to get time together with that person
kusudi ujue kila anachokifikiria.
in order to know what he thinks.
Tusomee Petro wa pili,
Let's read the second book of Peter,
Second Peter, yes, sura 3 mstari wa 9.
chapter 3, verse 9. The second book of Peter, 3, verse 9.
Yeah.
Some katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyo kuhani kukawia.
Bwana basi Bwana ulisoma mstari wa ngapi?
Wakenda.
Wa kenda ya sura 3 mstari wa 9.
Bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Amen. Yes. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu.
That's the will of God to us.
Mapenzi ya Mungu,
The will of God.
hapendi hata mmoja wetu apotee.
He doesn't want any of us to go astray.
Amen.
Amen.
Ndio maana
And that's why,
dada yangu, kaka yangu,
my brother, my sister,
inabidi kuwa na muda pamoja na Mungu, kwa sababu ana mawazo mazuri juu yako,
you need to be having time with God, because He have good thoughts upon your life.
lakini hautajua mawazo yake
But you shall not know His thoughts if you don't know have time together with Him.
kama hauna muda pamoja na yeye. Hana furaha ya mmoja wetu kupotea.
He isn't happy when He sees that any of us gets lost.
Haleluya.
Amen.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake.
God does not slack to fulfill His promise.
Shinjo tunaona kama Mungu anakawia,
It's we who are seeing that God is delaying.
ni kwa sababu hatuna muda pamoja na yeye, hatujua anachokiwazia.
It's because we don't have enough time with Him. We don't know what He's thinking.
Ndio maana tunawaza yeye amekawia, lakini Mungu yeye ana mawazo mazuri
And that's why we are thinking that He's delaying. But God Himself, He has good thoughts.
na hakawii.
And He never delays.
Katika siku hiyo mbingu naye Bwana mwengine kama mwengine anavyokuuzania kukawia, mbali huvumilia kwenu, maana mapenzi hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba.
The Lord is not slack concerning His promise, as some count slackness, but is long-suffering towards us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance.
Kusudi la Mungu kukawia.
The will of God to delay.
Mungu anakupa muda, Mungu anakungojea, kama vile anavyosema ndani ya kitabu cha Ufunuo sura 3 mstari wa 20.
God gives you enough time. He's awaiting. Just as He says in the book of Revelation, chapter 3, verse 20,
Anasema, tazama ninasimama kwa mlango,
that look, I'm standing in front of your door.
ninabisha, ukifungua
I'm knocking. If you open the door for me,
Nitakula pamoja na wewe,
I shall sit and eat together with you.
nitakaa pamoja na wewe.
I shall sit with you.
Yeye iko kumlango, anangoja ufungue
He is at the door knocking. He's awaiting for you to open the door for the problems that you have.
kwa shida uko nazo. Yeye iko pale, iko anagonga.
He is there knocking.
Wewe ukifungua atajibu.
If you open, he shall answer.
Wewe mwenyewe ndio unaacha na kawia,
You yourself is the reason why he is delaying.
wewe ndio haujamfungulia,
It's you has not opened the door.
haujakuwa na muda pamoja na yeye.
It's you has not got time together with him.
Haleluya!
Amen.
Upata muda pamoja na yeye,
Get time together with him,
naye atakusaidia.
and he shall help you.
Zaidi anataka sote tufikie toba.
Mostly, he wants us to repent.
Kila mtu
He wants everyone to repent.
tubu kwa yote ambayo umefanya,
Repent for all that you have done.
kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kwamba sote tuingie mbinguni,
Because the will of God is for us to enter heaven.
kwamba siku moja tumuone.
It's for us one day to see him.
Haleluya!
Amen.
Ndiyo makusudi ya Mungu wetu.
That's the will of our God.
Romans 7:18.
Romans chapter 7 verse 18.
Kama umepata unasoma.
Romans 7:18.
Yes.
If you have reached there, you can read.
7:18.
7:18.
Yeah.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu,
Pale ndio tuko tunamalizia.
That's where we stop from.
halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo njema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile mbaya nisilolipenda ndilo nitendalo.
Yes. Ndilo nilitendalo. Kuendelea.
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye,
Mbali ile dhambi ikaayo ndani yangu.
bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya.
Mbaya.
Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali
Wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na vile sheria ya again.
inapiga vita na vile ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
Yes. Viuno vyangu. Malizisha 24.
Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Ole wangu masikini mimi, nani atakaye niokoa na mwili huu wa dhambi?
Amen.
Huyu ni nani?
Who is this?
Ni Paulo.
It's Paul.
Anasema ninapotamani kutenda mema,
He says that whenever I want to do the will,
ile dhambi ambayo iko ndani yangu ndiyo inanisukuma nitende mabaya.
that sin that is inside me is the sin that pushes me to do evil.
Ndio maana Mungu anasema kusudi lake.
And that's why God says that his will, he
Mungu anatuvumilia, anatuvumilia
is patient with us
kusudi tufikie toba, kwa sababu ndani yetu mna dhambi.
in order to repent. Because inside us there is a sin.
Na kila siku tunapokuwa mbele za Mungu, unapopata muda pamoja naye, utatubu dhambi zako.
And every day whenever we be in the presence of God, whenever you get time together with him, you shall repent all your sins.
Ndio maana inakubidi Mkristo mpendwa,
And that's why it needs you, my lovely Christian,
ukuwe na muda pamoja na Mungu,
to have time together with God.
muda wako wa utulivu, kusudi upate kujirepentire mbele za Mungu,
Your own quiet time, in order to get to open yourself in the presence of God,
utubu mbele za Mungu,
to repent before God,
umwambie Mungu akukubali.
to tell God to accept you.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema,
Because our God is the God of mercy.
ni Mungu anayesamehe,
He is the Lord who forgives.
ni Mungu anayetukubali.
He is the Lord who accepts us.
Paulo analalamika,
Paul
analalamika, Ole wangu.
cries. He says that,
24.
O wretched man that I am, who will deliver me from this body of death?
Nani ataniokoa na mwili huu wa dhambi?
Who will deliver me from this body of death?
Ni Mungu peke yake.
It's only God.
So tukiwa na muda pamoja na Mungu,
So if we have time together with God,
tukifanya mapenzi ya Mungu, Mungu atatuokoa.
if we do the will of God, God will deliver us.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So tunaishia hapa kwa leo.
So we are ending here for today.
Mapenzi ya Mungu.
The will of God.
Mapenzi ya Mungu ni kwamba hapendi ukufie katika dhambi.
The will of God is because He doesn't want you to die in sin.
Mapenzi ya Mungu ni kwamba anataka akuone mbele zake kila saa.
The will of God is because He wants to see you in His presence every time, to be having fellowship together with Him.
Uwe na fellowship pamoja naye. Kumbuka tangu zamani
Remember from the beginning, when God created
Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alikuwa na fellowship na mwanadamu.
a human being, He had fellowship with him.
Sababu Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa anaamkaka asubuhi, anaenda katika shamba la Edeni,
So the Bible tells us that He could wake up every morning and go into the Garden of Eden
anaongea na Adamu na Hawa.
and speak to Adam and Eve.
Balikuwa na fellowship.
They had a good fellowship.
Lakini wakati dhambi imeingia, mwanadamu ameasi mapenzi ya Mungu.
But when the sin comes in, the human beings have disobeyed the will of God.
Mungu akawafukuza.
And God took them out of the Garden of Eden.
Na ile relationship, ile fellowship ikakufa.
And all that relationship and fellowship died, it disappeared.
Na Yesu Kristo alipokuja kudunia,
And when Jesus Christ came to this earth,
Yesu amekuja tena kurudisha hii fellowship ya mwanadamu pamoja na Mungu.
He has came back to take back the fellowship between the human being and God.
Akakuja kurestore tena ile fellowship
He came to restore that fellowship
ili kwamba tuwe tena na contact na Mungu.
so that we can have a good contact together with God.
Haleluya.
Amen.
Zamani za kale wakati watu waliendelea wako wanamtafuta Mungu, kulikuwa vibambazi hauwezi kufika ya Mungu.
In the Old Testament, when people used to look for God, there could be walls that you could never reach God.
Kulikuwa patakatifu pa patakatifu
There could be clean places
kwenye wewe hauwezi kuingia.
where you could not go in.
Makuhani tu ndio wanaingia pale.
There could only be
Yaani kulikuwa barriere. Mwanadamu alikuwa ana fellowship na Mungu. Road block.
roadblocks where you could not go further.
Amen.
Amen.
Lakini Yesu alipokuja, Yesu akabomoa kile kibambazi
But when Jesus came and God tore all that wall, or He took that wall down, and He said that all is done.
na akasema yote imekwisha. Akasema sasa nenda muwe na fellowship na Mungu, mjitetee wenyewe, mjiombee wenyewe.
And He said that go and have fellowship together with God. May you speak for yourselves. May you pray for yourselves.
Hapana tena mtu kukuombea, bali wewe peke yako jiombee.
Not for anyone to pray for you, but for you yourself to pray for yourself.
Ndio maana tunahitaji muda pamoja na Mungu.
And that's why we need enough time together with God.
Wewe ujiombee kwanza.
For you to pray yourself first.
Utakuja kwa pastor, utakuja kwa nabii, utakuja kwa apostle, wale wote ambao wanafanya kazi ndani ya Mungu.
And then you shall come to the pastor. You shall come to the prophet. You shall come to the apostle. All those that do the God's work.
Lakini kumbuka Mungu atawasikia
But remember, God shall hear them.
ikiwa na wewe uko na fellowship pamoja na Mungu.
If you have fellowship together with God.
Kwa sababu Mungu haiko mchawi.
Because God is not wicked.
Mungu haiko mfumu.
God is not a witch doctor.
Bali ndio wanadanganyaka watu.
Those are the people who deceive others.
Lakini Mungu yeye atakujibu kufuatana na fellowship muko naye.
But God Himself, He shall answer you according to the fellowship that you have between Him and you.
Ndio maana Yesu Kristo anasema,
And that's why Jesus Christ says that,
njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
come to me, ye all are heavy burdened, and I shall give you rest.
Mungu awabariki.
May God bless you.